نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كتاب الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Inwani yetu ya leo ya khutba tutakwenda kuzungumzia wale watu ambao mtume aliwataja wanaotafuta umaarufu duniani ili hali hawajulikani na Allah subhanahu wa ta'ala, mashahiru dunya wa majahiru al-akhirah, wanaotafuta umaarufu, wanaotafuta kujulikana duniani halikuwa siku ya kiyama hawatakuwa ni wenye kutambuliwa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qabla saa sinuna khadda'a, kabla hakujasimama kiyama kutakuja enzi, kutakuja miaka ambayo miaka hiyo kutapatikana watu au kutapatikana uongo wa hali ya juu. Na ndugu zangu, maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamedhihiri. Watu wengi wanafanya wanayoyafanya kuwalaghai watu, wanafanya mambo ya upuzi, mambo yasiokuweko katika dini, mambo ya kufanyia istihzai dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo wawe ni wenye kutafuta umaarufu au wafanye mambo kupitia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ili wapate kutajwa majina yao. Na watu kama hao wamegawanyika sampuli mbili: mashahiru dunya bil akhirah, wale wanaotumia dunia ili wapate kujulikana siku ya Kiyama, wa mashahiru dunya bidunya, na wale ambao wanatumia dunia ili wapate kujulikana hapa duniani. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio as-sadiqul masduq, yeye ndio mwenye kusema ukweli, wala yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake. Amekuwa ni mwenye kututahadharisha na kutuelezea Waislamu Tuwe ni wenye kujitahadhari na watu kama hao, au tuwe ni wenye kuchunga tusije tukaangukia tukawa miongoni mwa watu kama hao. Mimma la yad'u al-mashal. Mtume alielezea kwa uwazi, lishaki wala liraib, hakuna yeyote atakayekuwa na shaka wala kuwa na wasiwasi kwa yale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoyataja. Fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala awwal man tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, watu watatu wa kwanza watakao kwenda kuingizwa motoni siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza, man awwaluhum ya Rasulullah, ni watu gani hao na ni yupi wa kwanza atakayeingizwa motoni? Ewe Muislamu, tega sikio vizuri usikilize ili upate kujiokoa kama nafsi yako ina maradhi ya sampuli kama hayo. Qala arrajul qaraa alquran, ni mtu ambaye aliisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo apate sifa, apate kurembesha sauti yake, watu waseme kwamba huyo ndio msomaji mzuri, watu waseme kwamba huyu ni ahsanu nnasi sautan wa tilawatan, ili watu waseme kwamba huyo ndio mwenye sauti nzuri na huyo ndiye anayejua kusoma vizuri tilawa ya Qur'ani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, au katika riwaya nyingine katika hii hadithi, au alimun, au mwanachuoni aliyepewa elimu. Allah atamuuliza, madha amilta biilm alladhi manahaka Allahu iyyah, umeifanyia nini elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha nayo, amekupatia elimu kama ile? Atasema, sayaqul, mja kama yule atasema, ya Rab allamtuhu fik, elimu kama ile uliyonipa nilikuwa ni mwenye kuifundisha kwa ajili yako, niliwaelimisha watu kwa ajili yako. Bal Allah subhanahu wa ta'ala atasema, kadhabta, umesema uongo, unazua uongo. Allah atamwambia, innaka, hakika yako wewe, qara'ta alqur'ana liyuqal, ulisoma Qur'ani liyuqal fulanun qari, ulisoma hii Qur'ani ili watu waseme kwamba fulani ni msomaji mzuri, fulani ni mwenye sauti nzuri. Waqad qil, na hilo lishasemwa tayari, ulikuwa alitafuta hilo na watu washalisema tayari. Hiyo ndio hali itakayompata mja ambaye aliyetafuta umashuhuri na aliyetafuta kujulikana hapa duniani. Na yule alimu aliyepewa elimu na Allah, Allah pia atamuuliza, madha amilta biilm, ulifanyaje elimu tuliyokupa? Atasema, ya Rabbi, mimi nilifundisha kwa ajili yako. Bal Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, innama ta'allamta alilma liyuqal fulanun alim, hakika yako wewe ulisoma elimu ili watu waje waseme ya kwamba fulani ni mwanachuoni, fulani yeye ndiye ana ufasaha wa kuzungumza, fulani yeye ndiye mzuri wa kulingania. Waqad qil, na jambo hilo lishasemwa. Ndugu zangu, wallahi hiyo ndio hali itakayowafata au kuwapata wale ambao wanafanya wanayofanya katika dini ya Allah kutafuta umaarufu. Na jambo hilo wallahi limewasibu watu wengi. Ndiyo maana Hata da'wa haina thimar, hakuna matunda ya da'wa. Kwa sababu gani? Nyoyo zetu imani zishatutoka, ikhlasi katika vifua zimeondoka. Leo khatibu anatoa khutba, anatoa darsa msikitini, anakemea uovu. Wallahi, baada ya darsa mtu anaenda kufanya uovu ule ule mbele ya msikiti. Leo mtu anasikiliza Ijumaa, akitoka anatoka na viatu vya mwenzake. Kwa sababu gani? Sisi wenye kutoa dawa ikhlasi zimetutoka, tutafuta kusifiwa, tutafuta umaarufu, kwamba imani zimetutoka, vifua vyetu ni vibovu, mpaka hatuwezi kulingania watu na dawa zetu zikawaingia kwenye vifua vyao ili watu wawe wema. Hilo ndio lilotupata, na hiyo ndio hali itakayokuwa siku ya Kiyama. Wangapi tumewaona walumbana juu ya mimbar, asikosee shekhe mmoja, bali atapigwa rad, atarekebishwa juu ya mimbar. Itatafutwa maudhui nzima ya kumrekebisha shekhe mwenzake, bali atangoja kwenye mahadhara yuamrekebisha shekhe mwenzake. Malengo ni yapi? Ajulikane aliyekosea hana maana, anayekosewa ndiyo mwenye maana. Hadha ma nurid, hilo ndio tunalotafuta. Ikhlasi zimetoka, tunatafuta umashuhuru fi dunya wa nansa al-akhirah. Tunatafuta kujulikana duniani, tunasahau akhira. Mtu wa pili ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwangazia, ambaye atakwenda kuingizwa motoni, almufiq fi sabilillah, yule anayetoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamuuliza, uliitumiaje mali yako? Mja kama yule, jawabu yake atasema, anfaqtu fik ya Rabb, niliitoa mali yangu kwa ajili yako e Mola wangu. Lakini kumbe mja kama yule alipokuwa anatoa mali yake, kana lahu maaribu ukhra, alikuwa anatoa kwa malengo mengine, ana malengo au njia zingine anazozitaka yeye. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, kadhabt, umesema uongo. Baada ya kusema kwamba anfaktuhu fika ya Rabb, Allah atamwambia kadhabta, umesema uongo. Innama anfaktahu liyuqal, wewe uliitoa ile mali yako ili ipate kusemekana fulanun jawad waqad qila, fulani ni mwenye kutoa, fulani ni mwingi mwenye kusaidia watu, fulani ana huruma, fulani mkono wake mwepesi, mkono wake ni mrefu. Na hayo yamedhihiri ndugu zangu. Leo Muislamu hasaidiki, leo Muislamu hasaidiki mpaka awe ni mwenye kuanikwa kwenye mitandao. Leo wangapi tumewaona aletewa kigunia cha sukari, mchele, maragwe, mafuta mpaka arekodiwe. Hasaidiwi mtu mpaka awekwe kwenye social media. Yule anayerekodi, yule anayeposti, yuwataka nini? Lazima tujiulize, ikiwa hukuweza kumsaidia Muislamu mwenzako kwa siri, utafute kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka umwanike, mpaka umrekodi, watafuta nini Muislamu? Je, watafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ikiwa hiyo ndi ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yatafutwa kwa njia hiyo. Leo Waislamu kina mama wasaidiki mpaka warekodiwe. Wallahi, mtu labda alikuwa hajulikani, lakini mpaka ajieleze, mimi fulani bin fulani na shida kadhaa kadhaa kadhaa, ndio apate kusaidiwa. Kisha mtu anaposti, anatafuta viewers ili ajulikane, fulani bin fulani ni mwenye kusaidia watu, fulani bin fulani ndio mwingi wa kusaidia, ni mtu wa watu.
Hii ndio hali iliyotufikisha, hatuna ikhlas katika nyoyo zetu, katika matendo yetu, hatutafuti ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malasaf, na wengi katika watu waona hiyo ndio turuq ya kuwasaidia watu. Wallahi, nawaambia Waislamu, yeyote anayenisikiliza mwenye moyo wa kusaidia hamwadhirishi Muislamu mwenzake. Wewe unapopewa na Allah, Allah kuadhirishi, Allah ukufungulia milango yako ikanyoka, bali Allah subhanahu wa ta'ala kutangazi kwa watu. Leo kwa nini wasaidie Waislamu wenzako kwa kuwatangaza? Inakuwaje? Bali mwenye moyo wa kusaidia hangoji kufatwa akaelezwa shida wangu wa Mungu wewe, mpaka binadamu mwenzako akulalamikie kwamba ana shida ndio msaidie. Una moyo wa kutoa, toa fi sabilillah, alla yaraka ahad, asikuone mtu. Wema waliotangulia walipokuwa wanataka kusaidia, wallahi yakhruju fi muntasifi al-layl, anatoka usiku wa giza, kuna anayemuona, anakuja na bidhaa zake anaziweka kwenye mlango wa mtu, thumma yatruku albab wa yamshi, anagonga mlango kisha anaondoka. Sahibu albayt idha fataha albab yajidu almaun, anapata chenye ambacho ameletewa kwa furaha na shida. Kwanza anainua mikono na kumshukuru alhamdulillah, kisha ndio anaangalia vile alivyoletewa. Leo ni makamera kwanza uelezwe, kisha ipostiwe, ndio uletewe hivyo vitu. Na bali bilaks, mwenye kukufanyia hivi hawezi ridhia afanyiwe mama yake, hawezi karidhia afanyiwe dada yake, wala mwanawe, wala yeye binafsi hawezi ridhia. Fama balu al-akh, vipi ndugu yako katika dini wamfanyia hivyo? Wallahi, towaambieni kama kweli masema kwamba mpaka wenye amana washuhudie amana zao, kama wana macho ya kushuhudia siku ya Kiyama wakae na amana zao. Lakini heshima ya Muislamu, heshima ya binadamu ni aula kuliko kilo moja ya unga wala sukari. Hiyo nauma, mwenye heshima zake wallahi hawezi kubali. Mtu wa tatu ambaye atakwenda kuingizwa motoni kwanza, wa huwa almujahidu fi sabilillah, yule ambaye aliyepigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mja kama yule, ulipigana katika njia ya Allah ili weje? Atamwambia, ya Rabb, jahadtu fi sabilika, nilipigana katika njia yako, qataltu liilai kalimatullah, ili nipigane jina la Allah kulitangaza liwe ni lenye kusikika. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, kadhabta, umesema uongo. Innama qatalta, hakika yako wewe ulipigana, liyuqal fulanun shujaa, fulani ni shujaa, fulani ana nguvu, ili watu waweze kusema, ili watu wakusifu. Waqad qil, na hilo lishasemekana, hilo lishasemekana. Kwa hivyo malipo yenu ni kutokamana na yale ambayo mulisifiwa nayo duniani. Na wallahi hayo maradhi yako wengi kwa watu. Huyo ni yule ambaye atafuta umaarufu wa dini kupitia akhira, aonekane fulani ni mzuri, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hatambuliwi. Mashahiru dunya bil akhirah wa mashahiru dunya bidunya. Sasa kuna hao wanaoitumia dunia kutafuta umaarufu, na wengi zama hizi wamejaa.
Kwanza mitandao hii ya social media ndio imekithiri kuwatangaza watu kama hao. Wangapi tumewaona mtu anaposti video eti ni vijamaa fulani vya swali, kando kando kumewekwa sinia ya chakula, alafu eti wanaenda kusujudu, mmoja anakuja anakuwa ni mwenye kunyosha mkono, alafu anainuka anampiga kibao. Ya akhi, unalolitafuta ni nini? Nini unalolitafuta? Kama Imamu al-Jauzi anavyosimulia wakati wa mahujaji walipokuwa wanatoka haji, wamepita katika kisima cha Zamzam. Wakati huo kisima kile ilikuwa kijajengewa, ni mtu anateremsha chombo kisha yuvuta maji. Alan kuna mifereji, watu wafungua, wanakunwa, watawadha, wantaha. Lakini zama hizo ilikuwa ni watupe chombo ndio vute maji. Akaja Arabi mmoja, mbedui mmoja akaja. Angalieni msiba wa kutafuta umaarufu. Akaja mbedui mmoja, fahasara ala thawbihi, akawa ni mwenye kuvua nguo zake, akawa ni mwenye kukojoa. Fakharaja farjahu fabala ala mai Zamzam, akawa ni mwenye kukojoa katika kisima cha Zamzam. Watu wakakasirika, wakamchukua wakamkula mboko. Wale hurasul haram wakaja wakamwokoa kutokamana na kile kichapo, kisha akabebwa katika yule wale Makka, yule kiongozi wa Makka akapelekwa kwake, akashtakiwa kwamba fulani amekuwa ni mwenye kukojoa katika kisima cha Zamzam. Yule wali Makka akamuuliza, au haram akamuuliza, man ladhi hamalaka bihadha, kipi kilichokufanya wewe ukakojoa ndani ya maji ya Zamzam, maji ambayo ni sha'airullah, ni alama miongoni mwa alama za Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza maji kama yale, shifaun linnas, yanaponya watu, maji ya miujiza. Mbona wewe umeyakojolea hayo maji? Wallahi, jawabu ya ule binadamu alisema, aradtu, nilitaka an yuqal hadha huwa alladhi bala fi ma'i Zamzam, nikipita ewe wali wa Makka, mimi nilikojoa ndani ya kisima cha Zamzam ili watakaoniona kule nje waseme huyu ndiye aliyekojoa katika maji ya Zamzam. Kila ninapotembea wanionyeshe kidole, huyu ndiye aliyekojoa katika maji ya Zamzam. Angalieni upuzi, angalieni mtu utafuta umaarufu dunia ili apate kujulikana. Hayo ndio maradhi yametusibu. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. أحبتي في الله، hayo ni mafunzo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Hakuna la kheri ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwafundisha umma wake, na hakuna la shari ambalo mtume alilijua ni la shari akakosa kulitahadhari umma wake, ili Muislamu asiwe ni mwenye kuangukia. Na wallahi huo ndio msiba ambao umetusibu, si watu wa dunia wala si watu wa dini. Wallahi mimi naamini zamani ilikuwa darsa inaweza ikatolewa tu, mtu akawa yani darsa inatolewa mpaka mtu yualia machozi kwa sababu yamemgusa.
Lakini leo darsa yatolewa, watu hucheka msikitini, watu wacheka msikitini, bali yaliyozungumzwa kuna makemeo ndani yake. Yale makemeo mtu akatoka akayafanya yale yale yaliyokemewa ndani ya darsa au kwenye khutba. Msiba, dhahaba al-ikhlas fi qulubina, ikhlasi zimetutoka. Kila mmoja atafuta umaarufu, hakurekodiwi khutba. Utaona kuna Twitter, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna TikTok, kuna YouTube. Ukinikosa Twitter utanipata TikTok, ukinikosa TikTok utanipata Facebook, ukinikosa Facebook utanipata Instagram, ukikosa Instagram njoo YouTube utanipata. Kisha like and share and follow. Hilo ndo tuliobakisha, hilo ndo tuliobakisha Waislamu. Yako wapi mafunzo? Yako wapi thawabu tunazozitafuta akhera? Yako ukitaka umashuhuri Allah atakupa, ukitaka kujulikana Allah atakunyanyua. Yeyote mwenye tawadhu lillah rafa'ahu Allah, yeyote mwenye kuwa na tawadhu, unyenyekevu mbele ya Allah, Allah atamwenua, atamwenua, atajulikana. Leo tunalazimisha umaarufu kupitia njia tofauti tofauti, si wasichana, si wanawake, si kina baba, bali utampata mtu mzima na akili yake anafanya machafu ambayo dini imeyakataza, kisha akija maskani anaeleza, wamuona fulani bwana yajidaa na chombo, shapita naye yule mtu ni khalifi, mtu mwovu, atembea na bibi za watu, alafu anakwenda kujisifu maskani. Watafuta nini? Hakuna jirani mbovu mwovu wa mwisho kama yule anayetembea na mke wa jirani mwenzake. Leo mtu anakuja anajisifu na kujigamba eti mimi bwana shapita naye yule, wajifanya na mke mzuri, atatuambia nini? Mcheni Mungu, watafuta umaarufu, waulize unatumia njia gani baba? Waulizwe, wataka kuulizwa uonekane wewe kidume sana, tutauona udume wako ndani ya moto wa Jahannam. Umekataa kuikanya tupu yake sokuwa na damu, utakwenda kukanyika ndani ya moto wa Jahannam. Ikiwa Mtume anasema hana imani atakayeshiba na jirani yake ana njaa, leo washiba na mke wa jirani mwenzako, man anti? Mtume anasema mazala Jibril yusini biljar, hakuacha Jibril kunihusia kumtendea jirani wema, hata dhanantu annahu sayuwarithu, nikadhania kwamba huyo jirani atakuja kunirithi kwa kuwa anakaririwa kumfanyia wema. Leo mtu anakaa maskani anajisifu ametembea na mke wa jirani mwenzake. La haula wala quwata illa billah. Ukimuuliza wataka nini, umaarufu ajulikane. Ya akhi, ikhwani fi din, turekebishe nufus, tufanye mambo yetu kwa siri ili tupate kupata thawabu zetu na kujulikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min mashhuru fil ardi wa majhulun bis samaa, ni wangapi ambao ni mashuhuru hapa wanajulikana kwenye ulimwengu, kila mmoja yuamtaja fulani bini fulani, lakini wallahi majhulun bis samaa, wala hajulikani mbinguni. Huwa na pesa, kuwa na cheo, kuwa na sharafu, kila unapoenda wewe wajulikana, lakini wallahi anta majhulun bisama, hujulikani mbinguni. Wa kam min majhulun fil ard, na ni wangapi ambao wallahi hawatambuliki, hawatambuliki hapa ardhini. Mtu akimwona hana hata nasaba, hana hata cheo, hana pesa, watu hawamjui. Akisimama kutoa rai yake unyamazishwa, kaa chini bwana. Mwenye pesa, money talks, wenyewe wanasema mwenye pesa ndio mwenye sauti.
Hajulikani, lakini wallahi maarufun bisamaa, lakini mtu huyo pamoja na udhalili wake na umaskini wake na ufukara wake hana maana kwa watu. Watu wakimwona mnyoroshea kidole, watu wakimwona wanamtukana, watu wakimwona wamtaji hata kwenye vikao vyao, lakini maarufun bisamaa, huyo mtu ndiye anayejulikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha haqiqa, huo ndio ukweli. Kataa, lakini huo ndio ukweli. Bali hao watu ndio wanaweza kafanya hasira za Allah zikapungua. Nataka kuangamizwa, lakini akiinua yeye mikono akajulikana. Leo kuna mtu dhalili kama muadhini wa msikitini, aenda akapose mahali msikie, utamlisha mtoto wetu Allahu Akbar, ajulikana hana maana ule. Kazi yako fagia msikiti, kazi yako Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakini umesahau man yarfa sautahu Allahu Akbar huwa alladhi yunadi man yati ila salah, yule anayetoa sauti na kuwaita na kusema Allahu Akbar, huyo ndio kila anayekuja kuswali amekuja kwa sababu amesikia sauti yake, na huyo ndiye atakuwa wa kwanza siku ya Kiyama kuonekana kwa watu, kwa sababu atakuwa ni yani daraja yake iko juu. Wewe huje kuswali mpaka muadhini akuite. Leo anaonekana hana maana kwenye mjitama. Kukitokea conference wewe kwa kule mwisho, tabia swala ikifika utanjua waadhini. Allah subhanahu wa ta'ala aturudishie ikhlasi zetu katika vifua vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tunayoyatenda tunayatenda kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, udhakkirukum bisalati ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ibadallah, warda Allahumma an sahabati rasulillah wa khulafai ar-rashidin wattabi'in lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashf mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashf mardana wa marda al-muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu lis-salatikum.